Sony Music Entertainment Africa imemteua Christine Mosha anayejulikana zaidi kama Seven kuongoza kitengo cha masoko na maendeleo ya wasanii katika ukanda wa Afrika Mashariki. Akianza kazi rasmi, Mosha atajenga orodha ya kampuni ya vipaji vya eneo hilo na kukuza kazi zake za kimataifa na zilizopo katika eneo hilo kutokea makazi yake nchini Tanzania. Ataripoti moja kwa moja kwa Sean Watson, mkurugenzi mtendaji wa Sony Music Africa. Seven ametumia maisha yake mengi kuchangia katika tasnia ya burudani ya Afrika. Ni mtetezi mwenye mapenzi makubwa katika kila kitu ambacho Afrika Mashariki inaweza kuipa dunia, amesema Sean Watson, mkurugenzi mtendaji wa Sony Music Africa. Kwa miaka kadhaa tayari amekuwa mshiriki muhimu kwetu, akitupa utambuzi wa kipekee na njia sahihi za kufanya kazi Afrika Mashariki, ambako ni kitovu chenye nguvu na kilichochangamka kwa muziki barani. Hivyo tumefurahi kuwa naye akisaidia kupanua orodha yetu ya wasanii wa Afrika Mashariki na kuonesha mkusanyiko wetu wa kazi za kimataifa kwenye hadhira mpya. Sony Music ina historia kubwa kwenye tasnia ya muziki duniani. Kwa hiyo kuwa sehemu ya kampuni hii katika wakati huu wa kazi yangu inaonekana ni toshelezo zuri ambapo nitaleta uzoefu na utaalamu wangu kibiashara kwenye kampuni nzima, ameongeza Mosha. Nimefurahia sana kuhusu kujiunga na Sony Music Africa. Natazamia kuendelea kuleta matokeo chanya kwenye tasnia ya burudani, sio tu Afrika Mashariki bali katika bara zima. Mosha analeta uzoefu wa miaka 15 katika tasnia ya muziki ya Afrika katika kazi hiyo na amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu na Sony Music Africa kwa miaka mingi. Mwaka 2017 alianzisha lebo yake binafsi ya muziki na kampuni ya kusimamia vipaji Rockstar Africa, ambako alichochea mafanikio kibiashara kwa wasanii wengi wa muziki wa Afrika Mashariki akiwemo Lady Jaydee, Ray C, TID, Rose Muhando, Ecstatic, Alikiba na Ommy Dimpoz. Tangu mwaka 2010, Mosha ameiongoza pia Rockstar 4000 Music Entertainment, kampuni ya kwanza ya muziki ya Afrika inayojitegemea pamoja na mtandao wa utayarishaji wa maudhui kidigitali na matukio. Huko alisimamia uchapishaji wa muziki, mikataba ya muziki na leseni za maudhui akiwa na Sony Music Africa, ikiwemo kufanya kazi kwenye kampeni kwa ajili ya Kombe la Dunia la FIFA mwaka 2010 lililofanyika Afrika ya Kusini. Mosha alianza kazi yake mwaka 2006 kama mtangazaji wa redio wa kipindi cha asubuhi, promota na gwiji wa masoko Clouds Media Group, kabla ya kuhamia MTV mwaka 2005, ambako aliongoza kitengo cha wasanii na kazi pamoja na biashara barani Afrika. Alizindua kituo cha MTV Base Tanzania na akifanya kazi kwenye miradi ikiwemo Staying Alive Campaign akiwa na Kelly Rowland nchini Tanzania, pamoja na ziara ya Water for Life iliyoshirikisha Umoja wa Mataifa, Clouds Media na Jay-Z. Katika miaka mitano iliyofuata hadi alipoanzisha Rockstar Africa, Mosha alikuza orodha ya kazi alizofanya kuwajumuisha wasanii kama Alikiba aliyeshinda tuzo ya Best Africa Act katika MTV Europe Music Awards mwaka 2016 na Ommy Dimpoz aliyeshinda Best Male East Africa katika tuzo za Afrima mwaka 2019, pamoja na watayarishaji wa muziki, wanamichezo na waigizaji.